Wewe unaanza kutoa mifano, unatoa mifano, unasema bandari ikiuzwa. Sisi tunajua unalenga wapi ndugu yangu, huko uliko tunakujua unalenga wapi. Halafu unatoa mifano mibaya kwa rais wetu, mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania hii. Unakwenda kugusa familia zake. Unagusaje familia yake, mtoto wake? Unajua jinsi ya kupata mtoto wewe? Unajua jinsi ya kulea? Unamtaja mtoto wake kipenzi kwamba akitobolewa macho. Mungu akulani kabisa huko uliko. Kuna mtu mmoja hapa ndani mwenzetu mbunge, tena ana nafasi ya kuzungumza humu ndani, ana nafasi ya kuzungumza kwenye neki, ana nafasi ya kukutana na wakubwa, anaanza kutuchokonoa. Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua, anatoa mifano ya kutisha. Kiswahili bwana ni sisi watu wa pwani tunakijua, tumejifunza shule pia kitu kinachoitwa literature, fasihi, na hayo yasitimie kabisa. Unatoa mfano kwamba mtoto akitolewa macho sijui na nini, unataja majina ya watu alafu unasema ni mfano. Sisi Kiswahili ndio lugha yetu, tumefundishwa shule, tumeisoma, tunajua fasihi, tunajua kutafsiri. Huna mema kwa Tanzania, hana mema kwa Tanzania huyu bwana. Mimi ningependa sana awepo, haya maneno tukiyasema angekuwepo pale, lakini bahati mbaya hayumo humu ndani. Huko aliko ayasikie, alafu yeye atujibu, potelea mbali lolote na liwe. Mheshimiwa, mimi nilitaka nizungumze maneno hayo kwa sababu yameniumiza. Unamtaja rais ambaye anajipambanua kuitumikia nchi hii. Tanzania imepata maendeleo ya haraka ndani ya miaka 4 kuliko kipindi kingine. Mimi kwangu Kinondoni kuna mambo ya mzigo, tumeletewa trilioni 1.3. Bajeti gani, jimbo gani ambalo limepelekewa hela nyingi kiasi hicho kwa mara moja? Halafu wewe unakwenda kumchokoza mtu ambaye anatuokoa sisi wana Kinondoni. Sisi hatukubali. Na leo nilizungumza na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kinondoni, nikamuuliza, nyie mko wapi? Mko wapi? Kamati, watu wanafanya makosa madogo tu wanaitwa kwenye kamati za maadili, wanaitwa kwenye kamati za siasa. Jambo zito kama lile alafu mnakaa kimya. Nililisema hili na huko anakonisikia mwenyekiti wangu anaitwa Shaweji Mkumbura. Mheshimiwa Shaweji, nakuambia kwamba sisi haturidhiki rais wetu kufanyiwa dhihaka. Tena wanafanyiwa dhihaka na watu wa Kinondoni, hatukubali. Usipochukua hatua na mimi mwenyekiti, mimi nitakutilia wasiwasi. Hivyo mimi naomba Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nilisimama nilitaka niseme mambo haya kwa sababu sisi wana Kinondoni yametukwaza sana. Naomba nimtie moyo rais wangu, Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo wa udhibiti kuweza kuyahimili haya mambo, yatapita tu haya, na nchi hii tutafanya uchaguzi wetu, tutakuwa salama. Nakushukuru sana.
Ikatokea Abduli mtoto wa Mama Samia wa mwenyekiti wangu, wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho.
Nikawa namwangalia mdogo wangu Gwajima hapa, askofu, labda kuna joto jimboni, maana ile press mimi sikuielewa.
Hii ni part 2. Wabunge tunawatakia heri ya kikao chenu mnachoenda kujadili. Haya ni maombi yangu kutoka kwa wananchi mbalimbali. Mimi nimekuja kwa niaba ya wengi wale wanaoitakia mema nchi yetu na kusema kwamba tunawaomba wabunge wetu tuliowachagua wenyewe wanapoenda kukaa wakajadili maslahi ya wote. Tuko wananchi.
waishi kana kwamba sio nchi yao, katikati ya nchi yao. Ningewasihi wote mutakaoenda kusimama, sheria ya kwanza iwe ni kuwalinda wananchi, na nchi zingine ndivyo wanavyofanya, wanajaribu kulinda raia wao na kuzingatia raia wao, wafurahi kuwemo nchini mwao, sio wageni kufurahi, wenyeji kuumia.
Tunaingiza nchi yetu kwenye laana.
Tapata laana we. Zingatia maisha ni kupanda na kushuka. Thamini mwenzio kwako, kesho kwa mwingine. Hakuna mnyororo usiokatika. Kutenda wema kwa mtu yeyote, na hiyo ndiyo akiba yako ya kesho. Hakuna fedha isiyoisha. Maisha ni kupanda na kushuka. Hakuna cheo kisichokoma. Kesho kwa mwingine. Wewe ni mwanadamu tu. Jaribu kutenda wema kwa mtu yeyote, na hiyo ndiyo akiba yako ya kesho. Zingatia maisha ni kupanda na kushuka. Leo kwako, kesho kwa mwingine. Na